Aya. Asante kwa kuja. Nikasema leo napo tuje tushare baada ya tarehe 17 mwezi wa 9 mwaka 2024, baada ya hotuba ya rais, nikasema tuje tushare kwa sababu tulianza kuanzia siku hiyo tarehe 20 kwenye hotuba ya rais siku ile tukazungumza, lakini tukaenda kusubiri maandamano yao. Kwa hiyo tukasema kwa vile tulianza na Mungu tunamaliza na Mungu, leo tuje tuzungumze vile vile, tuwapongeze Watanzania kwa sababu sasa Watanzania wengi wameanza kuelewa ukweli. Yaani Watanzania huko mtaani wameanza kuelewa ukweli kwamba gaidi ni nani, mtekaji ni nani na wahuni ni wakina nani. Bahati nzuri sisi wengine tulizungumza kwamba wenzetu hawa wanacheza sanaa, muda wote ni sanaa, kuisabotage serikali. Sasa leo napokea message nyingi sana, watu wananipongeza mno, wanasema kwa kweli jambo limetiki, sasa tumeanza kuelewa ukweli. Na ndio maana nikawaambia hata haya maandamano ya tarehe 23 ambayo ilikuwa jana yalikuwa ni maandamano kwa sababu kuu moja tu, kuzima uchunguzi wa jeshi la polisi. Baada ya tarehe 17 Mheshimiwa Rais Daktari Samia kuzungumza na miaka 60 ya jeshi la polisi, alizungumza maneno makali sana. Akazungumza lazima uchunguzi wa matukio yote, tukio la mzee Ali Kibao ambaye sisi tulikuwa tunamuita Med, na matukio yote ya utekaji nyara, kuumiza watu. Kila mwanadamu, kila Mtanzania anahitaji kuishi kwenye nchi yake kwa furaha kabisa. Kwa hiyo mama alipozungumza vile, Freeman Mbowe, John Mnyika na wenzake wakaona sasa hapa tutafute kila mbinu tuhakikishe kwamba tunazuia uchunguzi wa haya mambo. Kwa sababu mimi niliwaambia wakichunguza tukio la Ali Kibao, Mnyika hawezi kuachwa. Mnyika yumo ndani kwa sababu ndio wameachana, akaenda kupanda gari. Kwa hiyo akatafuta mbinu ya kuvuruga uchunguzi. Mbinu ya kuvuruga uchunguzi ilikuwa ni maandamano. Mbowe alijua hapo mbele ataenda, baadaye serikali itamuita bana, tukae meza moja tuachane na maandamano. Lakini nilikuwa nimepiga magoti kila siku naomba asitokee kiongozi wa serikali akazuia maandamano. Waache maandamano yaende, tuwashuhudie Watanzania wanaenda barabarani wakati kuna maendeleo makubwa yanafanyika katika taifa letu. Leo nenda nchi za wenzetu huko, nilikuwa naongea na baadhi ya watu, nenda Zimbabwe, ile sanction yenyewe ilivyowavuruga. Yaani wenzetu muda wote wanatembea na mabegi ya dola, pesa yao haifanyi kazi, ni kwa sababu ya uvurugaji wa nchi yao wenyewe. Kwa hiyo sisi Watanzania tunaishi kwa amani sana. Haiwezekani mtu mmoja kwa sababu ya kiburi chake na watu wake wakaja kulivuruga taifa letu. Ndio maana Watanzania jana wamemuonyesha Mbowe kwamba hatutaki na tutaandamana. Na ndio maana ninyi waandishi wanawaambia msione wale watu wale vijana wa Chadema wale. Unashangaa ndani ya saa moja ana followers, anatazamwa na watu 30,000. Ndio Mbowe kinachompa kiburi. Yaani Mbowe kinachompa kiburi, akiretweet, akitweet watu wanamretweet, wanamlike, wanampongeza. Kumbe ni mtu mmoja ndani ya makao makuu ya Chadema ana Twitter zaidi ya 50. Mtu mmoja, yani ukichukulia mfano Yeriko yule, mtu mmoja ana Twitter zaidi ya 50. Hata wewe unaweza kufungua hizo Twitter kwenye simu yako. Sasa hivi simu imetoa Twitter 5, lakini Instagram huko ni zoa zoa. Unaweza kufungua yote, lakini ukiwa na namba ya simu unaweza kufungua YouTube. Sasa wale Chadema wanajifariji, wanafikiri wataandamana kwa sababu unakuta mtu mmoja ana Twitter 50. Kwa hiyo Mbowe akiandika kuna maandamano, mtu mmoja anamfuata mwenyekiti, pambana, kamanda, twende, kesho tupo pamoja. Lakini hata yule aliandika Twitter, yule mwenyewe Yeriko Nyerere kwa mfano, wale vijana hatukuwaona kwenye maandamano. Zaidi kwenye maandamano tulimuona Mbowe na mtoto wake Nicole, yule mwanasheria alimaliza juzi, wakamfanyia sheria zaidi ya milioni 200 kwenye ukumbi. Nicole juzi ametoka kumaliza sheria yake, leo Nicole anakuja kwenye maandamano. Sasa Mbowe aliona hamna namna, inabidi aje na mtoto wake, hata jeshi la polisi limchome sindano wala atoke damu. Jeshi letu la polisi, wale watu 14 walioandamana wa Chadema ambao ni 0.0000 sijui mpaka unafika wapi, hao watu wote hawakutokea. Kwa hiyo moja, leo Watanzania lazima tuwapongeze kwa sababu kwanza wameelewa nini wanahitaji mama yao, rais wao mpenzi Aendelee kupiga maendeleo huko mtaani. Freeman Mbowe pamoja na kutaka kuvuruga uchunguzi wa vifo, utekaji na uhuni unaotokea nchini, lakini vile vile alitaka kumsabotage rais asihangaike na maendeleo, ndio maana akaleta maandamano yake. Lakini hakuna kiongozi yote aliyejitokeza kusema oh, jameni, njooni tukae chini tuzungumze. Mama alishawashtukia, na ndio maana niliwaambia siku zote hakuna hata sisimizi utakayemuona barabarani, kwa sababu mimi nawafahamu wale watu wa Chadema. Ni mtu mmoja ana Twitter 50, mtu mmoja ana